Kikao hiki nimesisitiza kwamba bado serikali inatambua na kuheshimu mchango wa mashirika yasiyo ya serikali katika kutatua changamoto mbalimbali za kimaendeleo katika mikoa yetu, katika wilaya zetu na katika nchi yetu kwa ujumla, ikiwemo changamoto za maji. Tumeona mchango mkubwa sana wa mashirika yasiyo ya serikali katika kuchimba visima. Tumeona mashirika yasiyo ya serikali yakifanya kazi nzuri katika masuala ya elimu, kuhamasisha elimu kwa watoto wa kike na watoto wa kiume, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa mabweni ya wanafunzi. Lakini pia tumeona mchango mzuri wa asasi zisizo za kiserikali katika masuala ya afya, hususan afya ya uzazi, mama na mtoto. Lakini kubwa ambalo nimetoa wito ni kubwa ambalo nimefanya ni kutoa wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kuhakikisha kwamba rasilimali fedha wanazozipata ambazo wanaomba kwa jina la Watanzania basi kuzitumia kikamilifu kwa ajili ya maendeleo ya wananchi ambao wanaombea fedha hizo na sio kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Kwa hiyo kubwa nimesisitiza uwazi na uwajibikaji wa asasi za kiraia kwa wananchi, lakini pia kwa serikali, na ndio maana mwaka 2019 tulitoa kanuni mpya za mashirika yasiyo ya kiserikali ambazo zinahitaka kila shirika lisilo la kiserikali linalopokea fedha inayozidi shilingi milioni 20 kuhakikisha wanatoa taarifa kila baada ya miezi mitatu kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuhusu fedha hiyo walioipokea itatumika kwa ajili ya kitu gani na matokeo ambayo yanatarajiwa kupatikana. Kwa kubwa kwa kweli nitumie pia fursa hii ya kuongea na mashirika yasiyo ya serikali ya mjini Tanga, pia kuyataka mashirika yote yasiyo ya serikali nchini Tanzania kuzingatia uwazi na uwajibikaji katika shughuli zao, lakini pia katika fedha ambazo wanazipokea hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu, kwa sababu hatutegemei kuona shirika lisilo la serikali limepata fedha kwa ajili ya kuchochea mpasuko, kwa ajili ya kuchochea masuala ambayo yataleta mfarakano kati ya Watanzania. Kwa hiyo kubwa, waendelee kuheshimu sheria na kanuni zinazosimamia mashirika yasiyo ya serikali. Wafanye kazi kwa malengo yale ambayo wameyaombea na sio kujiingiza katika masuala mengine ambayo yanaweza kuhatarisha umoja, amani na mshikamano katika nchi yetu.
Leo hii nimefika hapa Tanga kwa dhumuni kubwa la kukutana na viongozi wa NGO za mkoa wa Tanga, ikiwa ni sehemu mojawapo ya mimi kuanza kuielewa sekta kwa kina, lakini pia kukusanya changamoto mbalimbali zilizopo ili panapo majaliwa inshallah kura zetu za Chama cha Mapinduzi zikitosha tukaingia bungeni, niwe na ajenda na vipaumbele thabiti ambavyo vimetoka kwa wawakilishi wa NGOs ambao mimi ndio nitakuwa mwakilishi wao bungeni. Kama mnavyofahamu, maendeleo ya Tanzania hayana chama, hayana dini, hayana rangi wala itikadi zozote. Kwa hivyo, ijapokuwa nafasi yangu ni kupitia Chama cha Mapinduzi, nitakuwa nawakilisha NGO zote za Tanzania bara, mikoa yote 26 ambazo ni zaidi ya takribani NGOs 10,200 na kitu. Kwanza kabisa naomba niweke wazi kwamba viongozi wa NGOs mkoa wa Tanga ndio viongozi wa kwanza ambao nimekutana nao tokea nilipotangazwa kama kuwa mgombea mteule wa nafasi ya ubunge viti maalum NGOs Tanzania bara siku ya tarehe 20 mwezi wa 8. Kwa hiyo nimekutana na mkoa wa Tanga kwanza, na kikubwa ambacho nimekipata hapa ni kile ambacho serikali inatakiwa ielekeze na itafute namna thabiti za kuhakikisha ya kwamba inapokuja miradi kutoka kwa wadau wa maendeleo, basi wanapoingia kwenye mkoa au kwenye wilaya au kwenye kata, wanaona namna gani ya kushirikiana na NGO za kutoka mkoa ule au wilaya ile au kata ile, ili kusudi miradi hii iwe ina maendeleo endelevu, isiwe kana kwamba mradi unapokwisha basi na kila kitu kimeishia pale. Hilo ndio kubwa ambalo naondoka nalo, pamoja na mengine ambayo mengi yamesemwa.
Pekee tumekuwa na mkutano mzuri sana, tumesikia jinsi ambavyo hata ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweza kubeba masuala yanayohusiana na asasi za kiraia kwa namna ya kujenga mazingira wezeshi ili sisi asasi za kiraia tuweze kufanya kazi zetu vizuri bila mikwamo. Na hii ni nzuri kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi niseme katika historia kiti cha NGO kimempata muhusika halisi, mtu wa sekta. Ndugu yetu Neema ni mwanasekta, ana asasi ya kiraia ambayo amefanya nao kazi, tunaifahamu. Kwa hiyo tunatumaini kwamba changamoto ambazo leo kama wadau tumezitoa zimefika kwa mtu sahihi na zitakwenda mahali sahihi. Sisi kama Wanatanga, asasi za jiji la Tanga tunajisikia fahari kuwa na mgombea mwanamke, na tunaamini kabisa kwamba Mungu akimjalia heri basi tutashirikiana naye katika kujenga Tanga yetu.